Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa NEC TV, na kualika katika kipindi cha magazetini leo ili uweze kufahamu habari mbalimbali zilizojiri na kupewa uzito wa juu katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali tulionao mezani kwetu kwa siku hii ya leo. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Subira Kaswaga, na kusihi uwe nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na moja kwa moja naanza na gazeti la Habari Leo, habari kuu ikisema biashara Afrika Mashariki yapaa ndani ya miaka 2. Pia habari nyingine ikisema watakaotafuna fedha mradi wa meli kuzitapika. Ni habari inayopatikana kwa kina katika ukurasa wa 5. Na habari nyingine ikisema wanaodaiwa kusababisha kifo cha mwanafunzi kotini. Nayo ni habari inayopatikana kwa kina katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Katika gazeti la Nipashe ukurasa wa juu, habari iliyopewa kipaumbele inasema jinamizi ajali lazidi kutikisa, ni habari inapatikana kwa kina katika ukurasa wa pili. Pia habari nyingine ikisema walimu washtakiwa kuua mwanafunzi kwa kukusudia, nayo ni habari inapatikana kwa kina katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Pia habari nyingine ikisema mbunge Mwamoto alipishwa milioni 28 dhamana. Na hapa kuna habari picha ikionyesha walimu wa shule ya msingi Kibeta iliyoko kata ya Kibeta katika manispaa ya Bukoba, Respicious Patrick Mtaganzira akiwa na Harriet Gerard wakifikishwa mahakama ya hakimu mkazi Bukoba jana. Ni baadhi ya habari zilizopamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa juu habari kuu yasema JPM atoa onyo kwa wateule wake, asema kuwa uongozi kwenye awamu yake ni msalaba. Ni habari inapatikana kwa kina katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine ikisema serikali yashtakiwa kwa kutoa chaneli kwenye visimbuzi. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania. Katika gazeti la Jamhuri ukurasa wa juu habari kuu yasema maskini Makonda, kauli ya Rais Magufuli yazima kiburi chake nchini, shilingi bilioni 1.2 makontena kala moto akilipa linamaliza. Wasema sasa naye ni zilipendwa, wakumbushia vituko vyake. Askofu Gwajima asisitiza alikwisha mfuata katika ulimwengu wa siasa. Ni habari inapatikana kwa kina katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine ikisema barua Tundu Lissu kwa Rais Magufuli, nayo ni habari inapatikana kwa kina katika ukurasa wa 3 na wa 4 wa gazeti hili la Jamhuri. Ni baadhi ya habari mpenzi mtazamaji zilizopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa juu habari kuu yasema JPM ahitimisha kilio cha miaka 22, ashuhudia utiaji saini wa mikataba minne ya ujenzi wa meli chelezo na ukarabati wa meli mbili za MV Butiama na MV Victoria jijini Mwanza. Pia habari nyingine ikisema walimu wanadaiwa kumwadhibu mwanafunzi kizimbani kwa mauaji, ni habari inapatikana kwa kina katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine ikisema Tundu Lissu Kabudi wavutana. Ni baadhi ya habari mpenzi mtazamaji zilizochapishwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Katika gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele habari kuu inaongoza ikiwa na kauli ya JPM ikisema wafanyakazi wazembe wafukuzwe, asema hakuna kubembelezana. Na habari nyingine ikisema walimu kizimbani ni wanaodaiwa kumuua mwanafunzi. Pia habari nyingine ikisema hofu ya ugonjwa wa Ebola yaongezeka, ni habari inapatikana kwa kina katika ukurasa wa 6. Na huu ndio muonekano wa baadhi ya habari mbalimbali zilizochapishwa katika gazeti hili la Uhuru. Katika gazeti la The Citizen ukurasa wa juu habari kuu yasema China yatoa shilingi trilioni 136 barani Afrika kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Na habari nyingine ikisema JPM atia saini makubaliano ya ujenzi wa meli mpya katika ziwa Victoria. Ni baadhi ya habari zilizochapishwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la The Citizen. Katika gazeti la Daily News habari kuu yasema shilingi bilioni 150 zatengwa kwa ajili ya ujenzi wa meli ziwa Victoria. Na habari nyingine ikisema walimu wawili wafikishwa kizimbani kwa mauaji ya mwanafunzi. Ni baadhi ya habari mpenzi mtazamaji zilizochapishwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News. Katika gazeti la The Guardian habari kuu yasema ni nani anayefadhili mradi wa upanuzi wa barabara ya Morogoro jijini Dar es Salaam wenye thamani ya shilingi bilioni 148.
Na habari nyingine ikisema Rais JPM ahidi kulipa malimbikizo ya miaka 2 ya mishahara ya wafanyakazi wa kampuni ya huduma za meli nchini. Ni baadhi ya habari zilizochapishwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la The Guardian. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu na sasa tunapitia kurasa za nyuma ili tuweze kufahamu habari mbalimbali zilizojiri na kupewa uzito wa juu katika kurasa za michezo za magazeti tulionao mezani kwetu. Na moja kwa moja naanza na gazeti la Habari Leo ukurasa wa michezo. Habari kuu yasema TFF yawafungia waamuzi wengine. Pia kuna habari ikisema Kagere apeleka makali Rwanda. Katika gazeti la Nipashe ukurasa wa michezo, habari kuu ikisema Boko atoa siri ushindi Simba, na habari nyingine ikisema Makambo arejea kuitafutia Yanga. Tatu, Mahadhi Abdul nao sasa kamili kuisubiri Stand United. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika upande wa michezo wa gazeti la Nipashe. Na katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa michezo, habari kuu yasema Aussems awapa tano mastaraika. Ni habari iliyopamba katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Mtanzania. Na habari nyingine ikisema mchumba wa Bieba ashambuliwa mitandaoni. Ni habari inapatikana kwa kina katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Mtanzania. Na katika gazeti la Jamhuri ukurasa wa michezo, habari kuu yasema ratiba Taifa Stars balaa, na habari nyingine ikisema wingu jeusi linamnyemelea Koffi Olomide. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Jamhuri. Katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele yasema ukata kuzibeba Simba Yanga, na habari nyingine ikisema chanzo cha waamuzi kufungiwa hiki hapa. Ni habari zilizopewa uzito wa juu katika upande wa michezo wa gazeti la Mwananchi. Na tuhitimishe uchambuzi wa habari za michezo katika magazeti yetu katika gazeti hili la Uhuru, ambapo habari kuu yasema Yanga ajisalimisha TAKUKURU. Pia habari nyingine ikisema uchaguzi Simba fomu za moto, ni habari inapatikana kwa kina katika ukurasa wa 31, na habari nyingine ikisema Mapro Stars kutua leo, nao ni habari inapatikana kwa kina katika ukurasa wa 31 wa gazeti hili la Uhuru. Mpenzi mtazamaji wa NEC TV, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha magazetini leo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Subira Kaswaga, nikusihi uendelee kufuatilia habari na taarifa mbalimbali kutoka hapa NEC Online TV. Nikutakie siku njema.